Sawa. Nilifungua na ngoma kali kabisa ambayo inaendana kabisa na kwa ajili mahususi kwa ajili ya siku kama ya leo, ya siku ambayo kumheshimisha mwanamke. Kila siku watu wanatuheshimisha, lakini leo ndo siku yetu rasmi, tunajidai, tunaringa kuwepo kwenye uso wa dunia. Ili kundi kwa ujumla wake, sio kundi, huu mjumuiko unaitwa wa Samia Queens. Kuna wakali wote ambao kwenye kiwanda cha Bongo Flava, wadada wote ambao wanafahamu wanaimba vizuri, wenye sauti nzuri, wakali ambao sisi tunawatazamia wako kwenye hii track ambayo Zuchu yuko mle ndani, Yami, Nandy, Kapi na watu wote ambao wanawafahamu kwenye ulimwengu wa burudani. Ngoma ni kali, ndani yake kuna mashairi ambao kwa wewe ambaye again kama nilivyokuambia umekata tamaa, unahisi kama maisha utoboi na vitu vingine kama hivyo hapo, nenda kaisikilize, nadhani utapata ujumbe mzuri sana, kwa sababu moja kati ya kundi ambao wakati mwingine tunaonekanaga kama tunakata tamaa sana ni wanawake. So nenda chukua time yako isikilize ngoma, alafu kuna namna, kuna madini ambayo utayapata. Tumetoka kwenye Samia Queens, tuenda straight leo kuangalia kwenye upande wa burudani. Hii dunia inaendaje endaje 255 leo kuna vitu gani?
Refresh.
Bana leo siku kadhaa, siku chache tumeona Mkubwa Fella, kama nikukumbusha, alimuozesha binti yake, na this time around bana ameamua kufanya sherehe kidogo Maulid nyumbani kwake, na hii imeambatana pia napo na kuamua kuombea marehemu ambao waliotangulia. Lakini mwisho wa siku tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ibada na vitu vingine ambavyo vinaendelea. Tukamwangalia Mkubwa Fella, then turudi kwa infotainment zingine ambazo zinahusiana na story hiyo.
Maulidi ni tunaweza tukasali mazazi ya Mtume, na Mtume ametuambia kabisa, katuelekeza, maana yeye anachukua wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba lazima mtoto akifikia makamu ya kuoa aoe, na akifikia makamu ya kuolewa aolewe. Kwa hiyo na sisi ni Waislamu, kwa hiyo tumeona lazima, kwa sababu kuna ibada imepita ya mtoto kuolewa, lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini na vile tumsifu Mtume. Kwa hiyo ndo maana maulidi hii. Lakini na vile vile nimechukua na wanakirungule wenzangu ili mradi tukaribishe mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo vile na dua nyingine tulirehemu wazee wetu waliotangulia wote katika taifa, kwa taifa letu, baba yangu nini wote katika taifa hili. Lakini mbali na hapo, na sasa hivi tumemshukuru Mtume na tumemshukuru Mwenyezi Mungu kuonekana mtoto wetu tulikuwa naye leo amepata mwenza. Kwa hiyo ni vitu vyote vya kushukuru.
Taratibu za kimaulidi huwa zinafanyika kwa baba au kwa nyumbani kwa mume?
Maulidi unafanya mtu yoyote Sheikh, kwa sababu maulidi kama nilivyokuambia ni kusifia mazazi ya Mtume. Tena tunatakiwa tusome maulidi sana tu, ila kutokana na hali ya watu kuwa na hali ngumu kidogo ndio hivyo, lakini tunatakiwa tukumbuke sana, maana tunapofanya na sisi tunalisisha watu. Mimi nimelisishwa na baba yangu, nimelisishwa na babu yangu, na leo mwanangu akiwa anaona hii ibada na yeye, mimi siku Mungu kanichukua, na wao watakuwa wanafanya, watafanya, watafanya, watafanya.
Sawa, kumekuwa na kawaida ambapo ukifika mfungo, time ya mfungo wa Ramadhani kuna kuwa na bei sana ya vitu vinapanda, bidhaa na vitu vingine kama hivyo. Tumekuwa tukizoea, lakini mwisho wa siku si kitu kizuri. Lakini Fella yuko hapa kuwasihi wafanyabiashara, lakini kwenye upande wengine ambapo sasa wasanii kuna namna ambao lifestyle tunaonaga the way wanavyofanya. So Fella yuko hapa kuwasihi wafanyabiashara, lakini pia napo kwenye upande wa wasanii katika msimu huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu, na vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu, manake hizi siku nne zilizobakia ni nyingi, manake kesho peke yake ni mbali au baadaye ni mbali. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu tuje tupate ibada ya Ramadhani, lakini mbali na hapo kufunga tufunge, na tuambie matajiri na wafanyabiashara vitu wasipandishe bei, vitu viwe reasonable, ili mradi kila mwananchi anayefunga na asiyofunga, maana sasa hivi wote tunafunga, maana kwa lazima wanafunga, na sisi Ramadhani inshallah tutaanza kufunga.
Vitu viwe sawa kwenye sawa sawa, kwenye mambo ya chakula, daku, futari. Sana sana unajua wanapandishaga sana nazi. Nazi nazo zishuke, ni kitu kama hicho tu. Tunawaomba wafanyabiashara.
Wito wako kwa wasanii na wanatasnia kiujumla kwenye kipindi hichi cha mwezi mtukufu?
Tumefanya mziki miezi 11. Lakini mwezi mmoja kwa nini tushindwe kumwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa hiyo nitawaomba tumwabudu Mwenyezi Mungu kwa mwezi huo mmoja, na ujira wake tutauona. Maana Mwenyezi Mungu hataki tufanye dhambi, maana hicho tunachokifanya ni dhambi. Lakini si dhambi, zidi zidi sisi tunatafuta riziki, ndio njia tuliyoiona pa kupatia 200 ya watoto kusoma na kusaidia wenzetu. Kwa hiyo la msingi Mwenyezi Mungu atatusame, lakini kwa mwezi huo mmoja kwa nini tusiweke pembeni tukaendelea na mambo ya Mungu? Kwa hiyo naomba wasanii, hebu mwezi wa Ramadhani tuupishe kidogo, tuangalie mambo ya Mungu. Naam.
Refresh.
Sawa, siku kadhaa nyuma msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi Zuchu aliomba radhi baada ya ile sintofahamu iliyotokea pale Full Moon Party Zanzibar, na mwisho wa siku kuna adhabu ambayo ilitokea, na mwisho wa siku akaona okay, ngoja niombe radhi kama kuna hivi hivi na vile, lakini mwisho wa siku tuko na Mkubwa Fella na yuko hapa ambaye amekanusha kwamba Zuchu hakutukana, lakini mwisho wa siku Sallam SK pamoja na Babu Tale anasema wanafuatilia. Mimi sitaki kuongea mengi tu, tukamwangalie Mkubwa Fella kwenye hili.
Mimi niseme kwamba mimi mwenyewe kama kiongozi wa Zuchu au kiongozi wa WCB au kiongozi wa Diamond Platnumz kwamba tunaomba msamaha kwa aliyotokea. Lakini laukana Zuchu hakutukana, ila akatukana shabiki yetu. Na bila sisi kufanya show shabiki yetu asingekuja naye angelala. Kwa hiyo imetokana na show iliyofanyika, lakini ndio lishatokea. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa Tanzania bara tunaomba radhi. Sisi kama watoto wao na sisi kama binadamu, kuna kukosea, tumekosea, tunaomba radhi. Naam.
Zuchu unamwambia nini kipindi hichi kwa miezi 6 kwa upande wa Zanzibar?
Kikubwa awe na subira, Mwenyezi Mungu ndo anayefanya haya. Akisema lifungwa litafungwa, akisema lijafungwa alifungwa. Hivyo.
Mmeshakaribisha labda mazungumzo na mamlaka inayosimamia hizo sheria kwa upande wa Zanzibar, mmeshakaribisha mazungumzo?
Mimi labda niseme, mimi hapa unanioji kwa sababu limetokea. Lakini kidhati kwa sababu unajua niko busy na mambo ya mwanangu haya. Kwa hiyo nadhani kuanzia kesho, kwa sababu ndo nitakuwa niko free, ndo tutaanza kuzungumza nao na tujue wamefikia wapi wao wenzangu wanaoendelea huko. Lakini Salamu na Tale ukienda kwa hoji wanaweza kuwa wanajua zaidi.
Refresh.
Ni haya tu kwenye upande wa front page na straight tunaelekea kwenye Connect. Leo kimataifa kuna nini?